Ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea mpaka wa Tunduma na kujionea foleni kubwa ya magari ya mizigo yanayosubiri kuvuka katika mpaka huo.
Huko mkakati wa kuweza kujenga bandari kavu, mchango mkakati ambao au mchakato ambao tayari umeshafika pazuri, kwa sababu fidia tayari imeshalipwa. Kazi yetu kama uongozi ni kuweza kuusukuma huo mchakato ili uweze kukamilika kwa haraka, ili uweze kuja kusaidia sana, sio tu kwenye kituo chetu hiki, hata kusaidia pia changamoto ya foleni ambayo tumeikuta katika mji wetu wa Tunduma.
Wakati serikali ikibainisha hayo, madereva wa magari hayo wamedai kuwa wamechoshwa na foleni hiyo, hivyo wanaiomba serikali kuwajengea barabara mbadala ya muda ili waweze kuitumia wakati wakisubiri suluhu ya kudumu.
Tutafute mbinu mbadala wa kuwasaidia hawa madereva, kwa sababu kama bandari ina uwezo wa kupitisha gari 3,000, zitolewe gari 3,000 na zipite.
Kila tukiingia barabarani unatembea mita 10 unaambiwa na askari rudisha gari, unageuza narudi kupaki. Ukisogea tena mita 10 unaambiwa rudisha gari. Sasa hivi askari wanachofanya wanang'oa gari zetu plate number, wanasema gari hazijaruhusiwa ziingie barabarani.
Kama tunaweza kuzuia hii ni barabara ni nyembamba ya lami, itutengenezea hata rough road kwa ajili ya sisi kupanda malori tupande huko juu, kwa sababu hata bajeti tunayopewa sisi na matajiri wetu ni ndogo sana, inaishia hapa hapa Tunduma. Kila kitu hapa Tunduma ni bei juu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Momba Elias Mwandobo amesema kuwa tayari halmashauri hiyo imeanza mikakati ya ujenzi wa barabara ya mchepuo. Joyce Lianda, Azam News, Songwe.